Mkuu mkoani hapa anasema ni muhimu wananchi kuchukua tahadhari wakati wote ili kujiweka salama, huku baadhi ya wafanyabiashara katika soko kuu la Babati wakiomba serikali kuwapatia elimu ya kina juu ya kujikinga na virusi vya corona.
Tunachowaambia wananchi ni kwamba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi. Serikali yao imejipanga, serikali ya mkoa nayo imejipanga vizuri kuweza kuwahudumia, na wao wachukue tahadhari. Tahadhari ni zile zile kama atakuwepo mgonjwa, hata asipokuwepo tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu tukichukua tahadhari tunakuwa salama wakati wote.
Tunaiomba serikali yetu, kwa sababu serikali ni sikivu, iweze kutushauri na kutushawishi sisi ambao ni wajasiriamali tunaohangaika ndani ya masoko tuweze kujikinga na maji, tuweke maji, itusisitize sana kila mmoja aweke maji eneo analofanyia biashara zake na sabuni.
Kwanza elimu hatujapewa, yaani hata hiyo jinsi ya kujikinga unajikingaje sasa? Ni sawasawa na mtu huna nguo unaambiwa vaa, uvae nini? Si unabaki na ngozi yako ya mwili hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tunamtegemea Mungu tu basi. Lakini kwenye masuala ya kiafya tupewe elimu ya kiafya.
Takribani vituo 215 katika halmashauri zote za mkoa wa Manyara vimejipanga kupokea watu watakaobainika kuwa na dalili za virusi vya COVID-19. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.